Ya, kwanza kabisa ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema kwa kuendelea kuongoza kanisa letu la FPCT. Nimekuwa na ziara ambazo nilizipanga pamoja na ofisi yetu kuu kutembelea majimbo yote, na kwa sasa ninatembelea majimbo 7. Nilianza jimbo la Pwani, jimbo la Mashariki Morogoro, nikaja jimbo la Tanga, jimbo la Kilimanjaro na sasa nimekuwa jimbo la Arusha. Madhumuni makubwa ya ziara yangu kwanza ni kukutana na wachungaji katika makanisa ya mahali mawili pamoja na washirika wao, lakini baadaye kukutana na watendakazi wote wa jimbo kama ilivyokuwa leo, ili kuweza kuongea nao. Lakini kabla ya kuongea nao pia ninapata nafasi ya kusema nao neno la Mungu la kuwajenga katika utumishi huu ambao tumeitiwa. Lakini pili ni kuangalia sasa mpango, utekelezaji wa mpango wetu mkakati wa FPCT ambao tuliupanga mwaka 2013 na tukaupitisha kuanza kazi 2014 hadi 2024. Sasa huo na ninawaeleza watumishi wa Mungu tuone yale tuliyofanya, yale yanatakiwa tufanye ili tuweze kutekeleza mpango mkakati. Hasa kabisa hii ndiyo madhumuni makubwa ya ziara, kuamsha mioyo yao, kuwakumbusha ili kujua yale ambayo wanatakiwa kuyafanya au tunatakiwa kuyafanya hapa tulipo FPCT, tuweze kutoka hatua nyingine zaidi mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wito wangu kwanza, watumishi wa Mungu wote tu, wasiwe wasikiaji tu. Wito wangu wawe wasikiaji watendaji, watekeleze yale ambayo tumejifunza. Ndio maana nilikuwa nafundisha leo juu ya kanzu 4 za utumishi. Wajue kabisa tuliitwa na tunatakiwa tutekeleze ule mwito wetu. Lakini si tu hivyo, waelewe kusimama katika uadilifu na uaminifu. Na isiishie tu hapo, natamani sana kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Hasa huo ndio wito wangu mkuu ambao ninapenda tuufanye pamoja tukihitaji msaada wa Mungu. Hamu yangu ni kuona wanatekeleza yale tuliyokubaliana. Kwa sababu mambo yote ambayo tunayo katika mpango mkakati ni vikao vilikaa, na vile vikao vilivyokaa vikapitisha, na mkutano mkuu ukapitisha hayo mambo. Sasa hamu yangu kila jimbo liingie katika utekelezaji bila kupungua. Hayo mambo yakifanyika, mimi ninaamini kwa FPCT hakuna kitakachoshindikana. Hiyo ndio imani yangu. Kwanza kabisa ni swala la ufuatiliaji. Nimekuja katika kila jimbo nalopita, sitapita mara moja, nitapita kwa awamu kama hii, alafu baadaye tutakutana, tutaulizana kwamba nini kimefanyika, lakini nitarudi tena kwa ajili ya kufuatilia kuona ule utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana. Hiyo itatusaidia kwa sababu sisi wanadamu tuna kawaida ya kusahau na kukumbushwa ni haki yetu. Hiyo Mungu ametufundisha hata yeye mwenyewe. Kuna mahali pameandikwa Mungu akamkumbuka Nuhu. Nimejaribu kusoma huo mstari, si kwamba Mungu alisahau, alikuwa anataka kutuonyesha zile hali ya sisi wanadamu tunasahau. Kwa hiyo tunapokumbushana mara kwa mara, baadaye inakuwa tena sio kukumbushana, ule moto unashika kwa kila jimbo kutokea ngazi ya uongozi wa jimbo, kanisa la mahali, parish pamoja na matawi.